Ya tarehe hii ya leo, tarehe 4 mwezi wa 4 2023. Somo nilifundisha somo lingine nasema wanadamu na miti. Miti ni mingi sana katika ulimwengu huu, kuna miti mingi sana. Wanaona kuna miti mbalimbali. Sasa usiseme kuna aina mbalimbali za miti, sema kuna aina za miti. Hapo Roho Mtakatifu ananifundisha Kiswahili tena. Katika aina za miti ndivyo inavyokuwa katika ulimwengu wa roho. Maanake kunakuwa na watu mbalimbali, maana miti inasimama badala ya watu. Miti inasimama badala ya watu, maana watu wanayo sifa mbalimbali. Kila mti una sifa yake. Kuna miti yenye sifa ya kuwa imara na mingine ina sifa ya kuwa dhaifu. Ndivyo wanadamu walivyo wamewekwa katika madaraja haya. Usiseme kwa nini ninazungumza hivyo, kwa sababu Mungu amekuweka kwenye daraja nyingine. Daraja lako ni tofauti na daraja lingine. Pia kuna madaraja mengine ambayo ni madaraja ambayo yana viwango vyake. Sasa ukishawekwa kwenye daraja hiyo, maana yake usimame kwenye daraja lako. Daraja maana yake ni hatua. Umepewa hatua na Mungu, umepewa hatua kadhaa ili ufike mahali uweze kusikia vitu vinavyosikika katika ulimwengu wa roho. Shida inakuja ukiwa kwenye daraja hilo, utasimamaje? Ni lazima usimame na kanuni zake, ni lazima usimame na utaratibu wake, ni lazima usimame pia na vitu vinavyopatikana katika ulimwengu wa roho. Shida inakuja tena, ni wapi sasa utasimamaje? Tunakusihi usifanye kinyume. Unapoandika, andika kwa sababu umeona katika roho, umesikia katika roho. Ukiandika katika roho na kusikia katika roho, utakuwa umefanya kitu kilichoagizwa, kinachosadikika. Sharti hilo ni moja, fanya vitu vinavyosadikika. Maana yake kuaminika. Wakisikia hivyo hivyo itakuwa vizuri zaidi. Sharti lingine ni saini unazoweka. Utaweka saini gani? Sasa katika vitabu vyako, saini gani kwenye vitabu? Yaani utaweka kwenye vitabu saini inayotakiwa kuwekwa ni kwa yule aliye, ni saini inayostahili kuwekwa ni ya yule aliyekupa hicho kitabu, na ni nani? Maana vitabu vinakuwa na watu wengi pia. Lazima useme aliyekupa kitabu hicho ni nani, na nasema hivyo, ila usiseme kuna watu wangapi. Maanake hapo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndio wahusika wa kitabu hicho. Ni kanuni ya Mungu kusema hivyo, kwa sababu ni kitabu ambacho kimetolewa na Mungu mwenyewe, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kifupi nieleze tu kwamba Roho Mtakatifu alinifundisha kuhusu wanadamu na miti, kwamba dunia ina miti iko mingi. Kuna mingine ni miti ambayo inakuwa jangwani, na mingine inakuwa kwenye milima, kwenye sehemu kame, na mingine inakuwa kwenye sehemu zenye maji maji na kwenye mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananifundisha ananiambia kwamba ndivyo wanadamu walivyowekwa katika madaraja kulingana na, yani ndivyo wanadamu walivyowekwa kwenye madaraja kwa kulinganisha miti. Yani miti inawakilisha wanadamu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kuna miti kama minyara, miti ambayo ina utomvu. Miti hiyo inasifika, maanake mara nyingi miti ya namna hiyo hata kwenye Biblia inazungumzwa kwamba miti ya namna hiyo ambayo ina utomvu inawakilisha watumishi ambao ni imara au watu ambao wako kwenye madaraja ya juu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo somo hili nilielezea kwa kifupi kwa namna hii ili niendelee na somo lingine. Kama